Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na ZUCHU. Mange Kimambi bwana ameweza kuona zile picha ambazo ZUCHU kaweza kuziposti kwenye akaunti yake Instagram ambazo anaonesha jinsi ambavyo na yeye bwana kajaliwa japo sio sana lakini kila ambacho kapewa na Mwenyezi Mungu basi kinamtosha. Mama yake ZUCHU Khadija Kopa anasema aliweza kumwambia ZUCHU kwamba mwanangu, jiamini na ujikubali na mwili wako, wala usihangaike kwenda Uturuki kwenda kufanya surgery ya kuongeza makalio. Kwa maana yake mama yake mwenyewe anampa hope kwamba bwana mtoto wake asije akajiona kwamba yeye labda ni mtu wa ajabu sana kwa vile eti ana makalio makubwa, wala asije akajiona yeye mtu wa ajabu sana kwa vile sijui kina Zari the Boss Lady, kina Tanasha Donna Oketch wanazungumziwa sana kuliko yeye, kwamba yeye wao ni wazuri au oh, sijui ukienda kufanya surgery ndio utaonekana mzuri na nini. Mama yake anamwambia je, kubali mtoto wangu jinsi ambavyo nimekuzaa mimi, na wala hatu huna haja kwenda Uturuki kujiongezea makalio. Kwa sasa hapa ZUCHU yeye katuonesha bwana kila ambacho kajaliwa na Mwenyezi Mungu na kila ambacho DIAMOND Platnumz anakipenda kutoka kwa haka kadada ka ZUCHU Zuhura Kopa. Na hapa Mange Kimambi akaja akasema ZUCHU anajiamini. Mange Kimambi anakuambia ZUCHU anajiamini, anasema mwanamke kujiamini bwana. ZUCHU usiende Uturuki mwaya. Zuhura, hata kama watakwambia una viwowowo kama chapati za kumimina au sikonzi za mia mia, anasema usiende Uturuki mama la mama. Anasema hata kama watakwambia una viwowowo kama chapati za kumimina ama skonzi za mia mia, usiende Uturuki mama. Yakaja akasema kwamba Mange, mbona wewe uko na hivyo viwowowo na bado unamtukana vibaya. Yakaja akasema kwamba kuna sehemu limebonyea kama sehemu za siri. Yakaja akasema huyo binti ana SHAPE nzuri tu, mimi nawashangaa sana wanavyomnanga kwa sababu kwamba mbavu zangu jamani, na kweli yameregea hayo mawowowo kama chapati za kumimina, kwa sababu kwamba vijana wa hovyo tunataka za kuzimu tunaziona popote sijui namna gani, kwa sababu kwamba eti chapati za kumimina jamani. Yakaja akasema kama skonzi bora yake jamani. Huyu hapa mwingine akaja akasema hilo ni wowowo au kiporo. Huyu akaja akasema kwamba taarifa zako za kuwatusi mashabiki zimeenea sana ZUCHU, tunakupenda lakini hiyo njia unaelekea hatuipendi. Kuwa na kama simba bwana, ukitukanwa unatukanwa sana lakini anatukanwa sana lakini ajibu. Anasema kwamba nini kimetokea kwako bwana, umetudisappoint sana mafansi wako. Huyu akaja akasema mafansi wake wa kweli hawamchambi siku zote, wako proud na yeye. Wanaochamba hadi anawatusi basi hao sio mafansi wake, hao ni wanamuonea tu wivu. Yakaja akasema umeona alafu kinavyojiona sasa utadhani ndo cha kwanza kupendwa. Anasema let us see, wameachwa vipusa tena wamezaa mpaka watoto sembuse yeye. Mwingine akaja akasema kwamba ila kweli jamani, kuna mbichi ndio zina moshi, kwamba ila kweli kuni mbichi ndio zina moshi. Yaani we mwanamke right, kama ungejijua wala usingekuwa unajishaua. Mwanamke ni mawowowo kama kwamba mwanamke mawowowo kama kaukau. Hapo mwingine akaja akasema mwanamke naye akiwa na SHAPE inatia hamasa jamani. Sasa unakuwa mwanamke ueleweki kichwa na kichwa kama mburumundu. Jamani, huyu hapa anachamba. Huyu akaja akasema kwamba kama wewe humtamani ZUCHU uko peke yako, mimi namtamani mbona, na ndio maana Mondi kawaacha wanawake wote wenye mauauau ya plastiki kamfata yeye na kujua kuwa yuko natural. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba msanii mkali sana, ila uvaaji kwa upande wangu una asilimia 34 na sikatazwi. Anasema uwezi nifukuza kuwa shabiki yako, halafu sio lazima eti mimi ninapokupenda hiyo nisipopenda Hiyo staili yako eti basi na wengine wasipende. Hapana, as long as wanaopenda ni wengi, wewe piga tu hizo pamba. Ambao hampendi uvaaji wa msanii bora wetu wa kike East Africa, naombeni tujuane hapa jamani. Mwingine akaja akasema jamani, anasemaje huyo? Unajitembeza uchi, kitu ambacho sio kizuri ZUCHU. Baba mwingine akaja akasema ila ZUCHU wewe ni mchokozi sana, kwa sababu kwamba wanasema eti una tu mauauo tudogo, tunakaa namna kifull stop kilicho tu jamani. Mwingine akasema kwamba Mungu katuonesha, Mondi katuonesha jamani. Yakaja akasema ila wabongo jamani, kila mtu mauauo mauauo, sio kila mwanamke sio kila mwanaume anapenda kuwa na mwanamke mwenye mauauo makubwa. Mnawaponza mademu zenu kwenda kuongeza makalio ya plastiki, mwisho wa siku anabaki kulia na mioyo yao. Hapa mwingine akaja akasema Mrs DIAMOND Platnumz bila shehe kuthibitisha. Pia akaja akasema kwamba ukiwa unakunywa supu alafu uone hiyo miguu huwezi endelea. Anasema watu wa Cuba najua mnaelewa. Kwa sababu kwamba maskini DIAMOND Platnumz sijui anakwama wapi, kamwacha Zari, Tanasha, Hamisa, kisa huyo ZUCHU aisee, uchawi upo. Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba can't wait uposti show uwaoneshe wewe nani umedamshi bwana. So hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.